Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy Nandela. Nandy ameweza kuposti picha yake moja kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii picha bwana inamuonesha kidogo ana michirizi tumboni. Naona bwana, hii picha inamuonesha akiwa na michirizi tumboni. Sasa baada ya hiyo picha bwana kuwa Nandy ameposti, kiukweli komenti za waja zimekuwa ni nyingi na nyingi zikijaribu kumwambia bwana, tumbo vipi hizo michirizi. Kama huyu hapa anasema kwamba tumbo limetepeta kama video ya Gigy Money. Yeye akaja akasema kawaida kwa mzazi. Nandy akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ndo analopenda bwana wangu. Yeye akaja akasema kwamba jibu zuri sana, kwa sababu kwamba sio bwana wako yule, ni mume wako wa halali kabisa, baba Naya. Yakaja akasema asante Nandy kwa majibu yako. Yakaja akasema haya mambo yote kaleta Naya. Yakaja akasema pia kwamba hivi kwa nini mnapenda sana kuwakosoa sana wasanii? Wasanii hawa pia ni watu jamani, ni kama sisi tu, mnavyowafanyia sio vizuri. Kwa sababu kwamba wasikusumbue, hebu hilo ni wasikusumbue hebu. Hilo ni kovu la thamani, kwani nani ajui ukitoka kujifungua linakaaje. Yakaja akasema jiachie mai wangu, kuna watu wanaitamani michirizi ya uzazi, huna baya msanii wangu. Yakaja akasema pia kwamba we have to respect women. Anasema kwamba wako tayari kuharibiwa miili yao ili sisi tuitwe mababa. Anasema kwamba wengine tumbo limefanyiwa operation hadi mara 4. Mungu awape kila hitaji la moyo wenu. Yakaja akasema amin amin hapa kama zote. Ambapo yakaja akasema amin, wewe ni mwanaume mwenye hekima kubwa sana. Mungu akupe Mungu anene na moyo wako, akubariki zaidi ya unavyoviomba. Yakaja akasema yani Nandy unatuuzia product za kutoa michirizi na wewe tumbo lako limekaa hivyo, kweli kabisa tutanunua. Yakaja akasema pia kwamba mchungaji anakuambia usiniangalie mimi ila angalia maandishi, angalia maandiko anasema nini. Yakaja akasema pia kwamba we are proud to be mom. Anasema let's gather here. Yakaja akasema kwamba nimependa tumbo. Nimependa sana tumbo pacha. By the way huyu ni Dulivan. Anasema kwamba nimependa tumbo pacha wangu. Yakaja akasema kuwa mama sio mchezo, hadi tumbo linabadilika. Yakaja akasema kwamba michirizi jamani, si wanatumia product za gharama kubwa, imekuwaje tena zimegoma? Yakaja akasema funika tumbo wewe, mimi naona aibu huko. Yakaja akasema bado mdogo, kikuwa utaelewa tena na la mkeo ndo utalitemea mate litakavyokuwa kinyaa. Yakaja akasema kwamba ni tumbo la uzazi jamani, hata wazazi wetu pia wanalo kama wanakuwa nalo kama hilo. Anasema kwamba una uwezo mwambie akuoneshe, kama una uwezo mwambie akuoneshe. Anasema kwamba huna uwezo wacha kucomment ujinga. Yakaja akasema kwamba kujikubali na michirizi hivyo ndo nini? Anasema mimi binafsi nina michirizi ya kutosha tu, lakini hata mpenzi wangu hajui kama ninayo. Yakaja akasema pia kwamba michirizi sio haramu lakini hadi afichefiche hivyo. Okay, kwa sababu kwamba the picture portrait a lot. Anasema kwamba first motherhood, the beauty and the talent, our African princess. Yakaja akasema jitahidi utoe michirizi kwenye tumbo, tumia shushi. Yakaja akasema sio poa, kwa sababu kwamba kwani uongo jamani? Kwa sababu kwamba sio uongo, ila ndo watumie shushi jamani. Anaitukana bidhaa yake mwenyewe. Yakaja akasema kwamba njoo mpe ushauri na akaunti yako ya ukweli bwana. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba watu wanaongelea sana tumbo la Nandy, hamjui kwamba hiyo ndo ushindi wa how great of a person she is bringing another person duniani. Anasema kwamba I love this girl mwa. Yakaja akasema shida sio hiyo dada, tatizo wanauza product za kutoa michirizi halafu wenyewe ndo hivyo tena. Yakaja akasema wapuuzi tukute nao mitumbo yao mibaya, hata hilo ni zuri. Yakaja akasema kwamba hapo Sasa kwamba hapo imetoka sasa, kwani hujui michirizi ya uzazi, wacha ushamba wewe. Na huyu mwingine akaja akasema wanawake mna shida, michirizi ni kitu ambacho hakikwepeki kiurahisi na hasa ukizaa. Huyu akaja akasema pia kwamba ila shoga yangu anazurura. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mie mbona sina mwe, anasema kwamba nani mama wa watoto watatu, basi niseme alhamdulillah. Akaja akasema mshukuru Mungu, wasiopata michirizi baada ya kuzaa ni wachache mno. Mimi mtoto wa kwanza sikupata, ila nilivyopata wa pili ikaja, watatu ikaongezeka kidogo. Yakaja akasema hata mimi halafu nasikiagi inawasha balaa. Kwa sababu kwamba kuna mjinga ataanza kulinanga tumbo la Nandy. Anasema kwamba hiyo ni fahari, ndo nyumba ya watoto wetu. Yakaja akasema kwamba ni fahari ndio, ila haitakiwi kuvaa nguo za aina hiyo kwa sasa. Yakaja akasema mwanamke michirizi kujiamini kwa sana. Yakaja akasema kwamba cha kwanza nimezoom tumbo nikaona michirizi. Nikaingia kwenye comment naona ndo mada kuu. Yakaja akasema pia kwamba nani kaona michirizi. Yakaja akasema kwamba umeiona peke yako, acheni utoto jamani. Sasa kwamba huo ni ushamba, mwanamke anayebeba mimba na viungo vyake lazima vitanuke. Kwa sababu kwamba respect to all woman. Sasa wanawake tupo tayari kuharibiwa miili yetu ili mradi tuitwe mama. Anasema kwamba there is no blessings than that. Anasema kwamba you looking so cute dada Nandy. Weka like hapa if you agree. Yakaja akasema afadhali leo Nandy umenipea confidence ya kuvaa ki crop top hata kama na michirizi yangu niko nayo. Yakaja akasema a proud mother. Anasema kwamba ni Nandy. Anasema kwamba ndio maana amediriki kuvaa nguo kama hizo. Kwa sababu kwamba kama namkubali mama Naya like hapa. Kwa sababu kwamba bora limetepeta na uzazi mwaya kuliko kutepeta huna hata mtoto wa kulinga naye. Tamba mama, mama Naya.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.